Yourself.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Nara Blam. I'm Prepo 2. I am 5 years old. I'm here to present about which animals are elephant, lion, monkey, snake, zebra. Thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
We. Wacha we.
My name is Usna Salum Melez. I'm Prepo 2.
Yes.
I'm 5 years old. I'm here to represent about seeing you to washing hair.
We.
Water, soap, towel, oil, comb.
Uh-huh. We.
Thank you.
We. Mzazi makofi jamani.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. My name is Abdul Stari. I'm Prepo 2. I'm 5 years old. I'm here to present about things washing mouth, clean water,
Yes. Now.
toothbrush, toothpaste.
We.
Thank you.
Yes, thank you. Toothpaste, toothpaste. Makofi kwake jamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. My name is Hassan Salum Alex. I'm Prepo 2. I am 5 years old.
We.
Here to present about color of the nation flag: black, blue, green, yellow. Thank you. Mama ana fua taulo.
Makofi kwake jamani wazazi, iko sahihi, iko sahihi? Niulize wazazi, iko sahihi, iko sahihi? Unajisikiaje hapo mzazi mwenye mtoto kama huyo? Haya.
Kaka anacheza mpira.
Hey, mama sipige makofi ya moto wewe. Yaani unadhani kama ni mwalimu wa zamani.
Mtoto anaenda shule.
Wewe mzazi wewe, piga makofi mzazi ya kutosha. Safi sana. Wacha.
Abu yuko hapa nakuletea. Sawa? Sawa, nakuletea.
Kaka anaoga.
Husna, tuandikie Zubeda anapenda shule. Zubeda anapenda shule. Mwalimu wa Kiswahili. Aha. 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 Wageni na wazazi, tumeiona hiyo? Tumeiona hiyo? Tusome kwa pamoja. Zubeda anapenda. Husna uko vizuri.
Hapa hivi.
Aha. Wewe. Hii chake ishazoea.
Wawe ya baridi sana.
Anaandika kwanza kununua matole. Wazazi makofi mengi Wacha huyo na wewe. Yaani ndio unaandika na matole. Ah! Wewe kiboko. Hongereni sana walimu, ati walimu tena. Hongereni sana wazazi kuwa na uchungu mwenye akili. Unaweza ukabeba mimba haina akili, kumbe zina akili. Anakamata wezi. Si unaona? Wanachanja mbuga, yani kama mchezaji wa mpira anacheza mpira. Wezi. Musa, anza na Musa. Musa anakula michembe. Sasa michembe hataiandika, wasomi hawana shida. Anaitandika michembe yenyewe, hata ile nyeupe inauzwa sokoni. Wewe wazazi tupo. Haya, 4 plus 3 is equal to yes. Cheki ya sana anavyokokotoa. Na anafikiria kwanza hiyo ni ngapi? Yes. Tayari. We acha tu. Nikwambie msee, mambo bana ni ya kwangu kabisa. Cha cha cha. Iko tu. We kapuruzu mara ya mwisho. Anafikiria kwanza. Kana kuita ka kitu gani hapo? Kamemshinda. Wewe asa yule. Tuendelee tu. Wewe mwenyewe umeshamshinda. Mimi ndio niachie. Tukomae wote. Mambo unajikokoma kokoma. Wewe. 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 Sogea mama, uandike vizuri. Basi akasema haujui wakati unajua. Wazazi tumeona hapo. Tupige makofi ya kutosha.
Rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Risala ya watoto katika mahafali. Mheshimiwa mgeni rasmi, walimu wetu wapendwa, wazazi na walezi, sisi ni watoto wa chekechea kutoka shule ya Ummul Qura Islamic Day Care Center. Leo ni siku ya furaha sana kwetu kwa sababu tunahitimu na kuanza darasa la kwanza. Pia tunamshukuru mlezi wetu wa dini kwa malezi mazuri ya imani na kwa upendo wake wa dhati kwetu.
Shule yetu ilianzishwa mwaka 2024 tukiwa wanafunzi 15. Hadi sasa tupo wanafunzi 27, wasichana 16 na wavulana 11. Shule yetu ilianzishwa kwa lengo la kutoa elimu ya awali bora kwa watoto ili kuwajenga kimaadili, kiakili, kiafya na kiroho kwa kuandaa na safari ya elimu ya msingi. Mafanikio.
Miongoni mwa mafanikio yetu ni pamoja na kujifunza kusoma na kuandika majina yetu, kuelewa herufi, namba, maumbo mbalimbali, kuimba nyimbo za elimu na maadili, kushiriki michezo na kazi za mikono, kujifunza namna ya kujiamini na kuwaheshimu wengine. Tunajivunia kuwa tayari kujiunga na darasa la kwanza mwaka ujao. Pia mafanikio ya shule yetu ni pamoja na kuongezeka kwa wanafunzi, kuweka fensi, changamoto. Pamoja na mafanikio yetu hapakosi changamoto ambazo zinatukabili katika shule yetu, nazo ni ukosefu wa vyoo matundu matatu, ukosefu wa bembea kwa ajili ya watoto kuchezea, ukosefu wa jiko. Maombi yetu, tunaomba ushirikiane na uongozi wa shule katika kutatua changamoto zinazoikabili shule yetu.
Kama mlikuwa mna mpango wa kufanya uzazi wa mpango, liacheni, kwa sababu nyie tunawaachia kuzaa, kulea tuleteeni sisi. Hata mkizaa watoto 10 mtaendelea na kazi zenu kwenye shughuli zenu, lakini kwenye kulea tuleteeni hapa. Kuanzia watoto wa miaka 2, 3, 5 tutawalea. Lakini matokeo yake nadhani mmeyaona, watoto wamefanya mambo makubwa ambayo kiukweli yanaleta hamasa na wazazi wote wamefurahi na imani hiyo. Ndugu wazazi, kila mzazi huwa anakuwa na vision, na mtazamo chanya na mtoto wake. Mtazamo wenyewe ni mtoto wangu awe nani baadaye. Lakini katika maandalizi yaliyokuwa mazuri ni kwenye msingi. Hata nyumba wanasema ukikosea msingi, basi nyumba siku moja utakuja ubomoe yote na uanze upya. Lakini kwa binadamu inakuwa sio hivyo, akipotea amepotea. Kwa hiyo mimi ni watoe shaka kwa maandalizi tuliyoyaona na kwa kiwango cha elimu walichokipata watoto wetu, tuna imani wamepata msingi uliokuwa bora. Hii pongezi sana iende kwa walimu, kiukweli mmetuonyesha motisha kubwa sana. Ndugu zangu, hata makofi kwa walimu tunashindwa.
Jamani, makofi wazazi wewe. Asanteni jamani.
Sisi wazazi saizi tunakuwa busy sana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo mtoto unaweza kujikuta unakaa naye masaa mawili. Sasa sisi mababa unaweza kukuta tunarudi saa 2 usiku mtoto kalala. Hujui amesoma, amefanya homework. Lakini kwa hayo kwa muda wote kuanzia asubuhi mpaka jioni anashinda na walimu, na bado mtoto unamuona akirudi nyumbani ana tabia nzuri, sio mgomvi, hana tabia mbovu. Ni pongezi kwa walimu, maana wanawalea vizuri na mpaka leo tuko nao tunafurahi kwa maeneo haya. Nisiwe mzungumzaji sana, kikubwa tu ni kuwaomba wazazi, tumeona mafanikio ya kituo chetu kwamba kulikuwa na wanafunzi 15 kwa kipindi kilichopita, kwa sababu shule imeanza mwaka jana, kulikuwa na wanafunzi 15, lakini sasa wanafunzi wamefika 27. Hiyo yote ni kuonyesha ni kiasi gani kituo chetu kinavyofanya vizuri. Tukienda kwa asilimia, hii ni kama 100% ya ongezeko la wanafunzi. Kwa hiyo wazazi muendelee kuleta. Kituo chetu kina uwezo wa kubeba watoto mpaka 50. Kwa hiyo msisiti, tuleteni watoto, tutawalea na matokeo yake mtayaona kama haya.